Katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kuongeza uelewa kuhusu ualbino, watu wenye ualbino nchini wanalaani vikali kitendo cha mtoto mwenye ualbino aliyepotea huko mkoani Kagera, na wanaiomba serikali kukomesha mara moja vitendo hivyo, kwani watu wenye ualbino wana haki ya kuishi na kulindwa kama binadamu wengine.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya hasira na kwa sababu sina maneno mazuri ya kuongea, sababu huwezi kuongea vizuri wakati hujui mtoto aliyechukuliwa yuko wapi, yuko kwenye pango lipi, yuko kwenye shimo lipi. Maana yake afadhali tungemuona, afadhali tungempata, afadhali tungepata taarifa. Sasa siwezi kuongea, kwa hiyo sina ya kuongea zaidi ya kuiomba serikali yangu, kuitaka serikali yangu ninayoiamini, inayowapenda na kuwajali watu wenye ualbino Tanzania, ifike sasa waseme ukatili dhidi ya watu wenye ualbino Tanzania mwisho.
Ambacho naweza kusema kikubwa ni iombe serikali izidi kuonyesha juhudi zao za hali na mali kwenye kuhakikisha kundi la watu wenye ualbino linaonekana ni sehemu ya Watanzania kama ilivyo kwa watu wengine, kwa sababu sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijamchagua yoyote. Kwa hiyo rai yangu kubwa ni kuzidi kuiomba serikali izidi kujikita kuhakikisha ili kundi la watu wenye ualbino linathaminiwa na kushirikishwa kwenye shughuli zote za kijamii. Itasaidia pia kutokomeza hizi mila na desturi potofu kwenye taifa letu juu ya hili kundi la watu wenye ualbino. Lakini rai yangu kubwa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi, tumeona kwamba ndio matukio yanaibuka ibuka. Sasa siwezi nikasemea sana kwa upande huo, ninachoweza kusema tusubiri ripoti. Wakati wa uzinduzi wa ripoti tunaweza tukazungumza mengi, lakini nipende tu kuwaasa Tanzania kwamba hili kundi la watu wenye ualbino ni watu kama walivyo watu wengine na wana haki ya kuishi kama ilivyo kwa wengine. Tuwajali na kuwathamini na sio kuwanyanyapaa ama kuwaua ama kuwakatili viungo vyao.
Akizungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mkuu wa Mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo yaliyofanyika wilayani Kibaha mkoani Pwani, amezitaka halmashauri zote nchini kuhakikisha zinatenga bajeti kwa ajili ya kununua baadhi ya mahitaji ya watu wenye ualbino.
Tunaagiza halmashauri zote zihakikishe zinatenga bajeti na fedha zinapatikana, na fedha hizo zinanunua mafuta yenye kutoa kinga dhidi ya mionzi ya jua. Tunafahamu mnaweza kusema mmeweka kwenye bajeti, lakini changamoto ni kwamba bajeti hiyo fedha hazipatikani, au fedha zikipatikana hazifanyi kazi ya kununua.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa wilayani Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.